Umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika matukio yetu tofauti tofauti. Imekuwa zaidi ya sehemu ya maisha yetu, na sisi tunashukuru. Inaonyesha ni kiasi gani Tanzania tunashirikiana. Hapa na sura nyingi za vijana, inaonyesha kiasi gani vijana tuna mshikamano na ushirikiano ambao naamini ndio taifa letu linataka. Pasipo kuwapeleka mbali sana na kuwapotezea muda, ningesema tena niwashukuru tena kwa sababu kiukweli mmekuwa na sisi bega kwa bega sana, kwa sisi bega kwa bega kwenye shida na kwenye raha, especially kwenye mambo makubwa yote yanakuwa na raha, changamoto zake, na nyinyi mmekuwa na sisi kipindi chote, na tunawashukuru sana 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 sana. Lengo kubwa la wito kuwaita leo hapa ni kuzungumzia kuhusiana na watoto wa mjini wanaita grand final ama finali ya kilele ya tamasha letu la Tumewasha na Tigo, ambapo tunalifanya tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, lakini pia kuwatangazia inafanya wapi. Kwa kutambua na kuthamini support kubwa ambayo tunaipata, idadi ya wasikilizaji, wafuatiliaji, watazamaji na mashabiki pia ambao wanafuatilia tamasha letu. Unapokuwa tafsiri yake ni kuwa na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tunaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, maana BASATA hawakusajili kama wewe, hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kulinda mila na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima unatazama. Sasa muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanapoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana kwa kutajia wasanii, sio nitataja wasanii ngapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa watu kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa ina maana pale ulinzi wa pale kwa maana unapanda kwenye stage kama atakuingia jela, ulinzi wake tu.
Hiyo tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi TV. Mtakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yeyote ambaye ana swali kabla sijakaribisha wadhamini wetu? Yeyote? Una swali?
Tumejitahidi kutafuta sehemu ambayo tunaamini kabisa itamkidhi kila mtu haja na kufika kupata burudani iliyokuwa sahihi. Tamasha letu la Tumewasha na Tigo Dar es Salaam tunafanya katika uwanja wa Taifa ambao wenyewe wanaita Shamba la Bibi, na tamasha hilo itakuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na kwa sababu gani tumeamua kufanyia hapo? Kama nilivyosema, kutokana na demand kubwa. Tunajua Dar es Salaam na maeneo ya karibu wote watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu, especially wengi tulikuwa hatuja perform kiu performance za uhakika kabisa Dar es Salaam, kwa tunajua kiu kubwa ya Watanzania. Lakini tamasha hilo litakuwa limegusa vitu tofauti tofauti, kwa sababu Wasafi Media imeendelea kuwa kitovu cha burudani na kuhakikisha kwamba sanaa, michezo na tamaduni za Kitanzania zinazidi kukuzwa. Basi tukasema tamasha hili likawa mfano bora, lakini pia likaionyesha ulimwengu wa kwamba Tanzania kuna sanaa na tamaduni ambazo zinavutia na kwa namna yoyote zinapewa kupewa thamani kubwa sana. So tutakuwa tumegusa katika engo mbalimbali, tutakuwa na sanaa tofauti tofauti, mpaka za tamaduni, za muziki, za movies zilizokuwa katika categories mbalimbali. Wasanii wengine ambao nafikiri pia hujawahi kuona kwenye stage kwa muda mrefu, wasanii pia ambao hata kuwaona pia hujawahi kuwaona wakiimba, vizazi vipya vya zamani, vizazi vya bendi, taarab na design tofauti tofauti, category tofauti tofauti za muziki ambazo kwa namna moja nyingine imekuwa ni fahari yetu sisi wa Tanzania na watu wanazipenda sana. Lakini tukiwa kama vijana ambao wenye lengo chanya na nia ya dunia kufahamu kwamba Tanzania ina namna iliyokuwa bora, lakini pia wenye lengo la kuchangia maendeleo katika juhudi za serikali katika sekta tofauti tofauti kwenye kukuza uchumi kupitia sanaa, habari, tamaduni na michezo. Tukasema tamasha hili linaloelekea tarehe 30 lisiwe tu tamasha, kwa sababu likiwa tu tamasha tafsiri yake inakuwa haina tofauti na matamasha mengine. Sisi kama vijana ambao tunakubalika, tunapendwa, tunatazamwa kama mfano, tukasema tamasha hili pia likawa mfano, likagusa sehemu tofauti kama nia yetu na lengo letu ambalo tunatamani liwe. Tamasha hili litakuwa linagusa sehemu nne katika kuelekea kwenye tamasha hilo kufika tarehe 30. Tagusa sehemu upande wa afya, tagusa upande wa elimu, upande wa uchumi, lakini pia sanaa na tamaduni yenyewe, michezo na kadhalika. Katika afya, tarehe 21 Alhamisi hii tutakuwa viwanja vya Posta pale, ambapo kwa sisi wengi wetu tunafahamu kabisa kwamba sisi watu ambao kama sisi tumekulia kule Tandale na wapi na sehemu tofauti tofauti, tunaamini kabisa sio wote wana uwezo wa kukimu kufanya vitu vyote, na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta, tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kweli kweli, wenye vipimo bobevu kweli kweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu kuwepo pale kuja kupima afya zao katika maradhi tofauti tofauti. Na huduma hiyo haitochajiwa, itakuwa ni bure kabisa. Tukiwa kama vijana wenye lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupima macho, kupima kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini. Na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo kwa ni kuna sometimes tunaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini. Lakini siku hii tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti. Tumeweka viwanja vya posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipo kuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndio nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishia hapo, tutazungumzia upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano kiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hiyo ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutunge mkono juhudi hizi. Na tutakuwa tuna tena, ikianzia kwetu sisi wenyewe, tukisema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia yatafaa zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonyesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo. Hivi ndio vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini.